Safi ndugu yangu. Basi bwana, ana umenipigia simu hapa. Nilikuwa kwa nyuma kule naangalia angalia mafundi kama vitu wameweka sawa kule. Si unajua akawi kuficha mifuko ya simenti na nini na nini.
Ah, sema ndugu yangu unapambana.
Bwana we, yaani inabidi ukishakuwa kijana wangali pale una nguvu za kufanya vitu au nguvu za kufanya kazi, bora ufanye tu, kwa sababu itafika muda sasa hivyo vitu huwezi kuvifanya, mifupa tayari ishakomaa na nini na nini, unajua tena.
Mm. Eh. Ah, si unajua fainali uzeeni.
Ndio hivyo bwana, tunapambana.
Sasa
Samani lakini kwa kuchelewesha.
usijali kabisa, usijali. Mi bwana hapa wito wangu ni mmoja ndugu yangu.
Vipi sasa?
Mm.
Sasa tungeenda hata ndani kidogo tu, tukaongea hapa hapa ndugu yangu, au vipi?
Amna, hapa hapa ndo. Hapa hapa ndo. Eh, hapa hapa.
Sasa naambia.
Sasa ndugu yangu, mi bwana nina changamoto. Nina changamoto ambayo changamoto hii nikasema nikimface ndugu yangu kuna kitu anaweza akanisaidia. Umeona bwana? Na changamoto yangu mimi ni kuhusiana na maisha yangu. Yaani mimi mwenyewe maisha yangu mimi.
Maisha yako ushapata kesi nini?
Hapana.
So mambo ya polisi.
Hapana, hapana. Yaani kwa ufupi tuseme kwa sasa hivi sina mbele wala nyuma.
Yani
Yaani sina mwelekeo mzuri.
yani
Ulijua labda sina mbele wala nyuma.
umenishangaza kweli ndugu yangu, kaona una mbele una nyuma, yani inakuwa kidogo kwa binadamu yani.
Hamna ndugu yangu. Hapana. Ni mtihani.
Kwa hiyo kidogo unataka kusema kama maisha hayaeleweki, si ndio point hapo?
Maisha hayaeleweki kwa upande wangu kwa kutokana na sehemu ambayo nilikuwa najishikiza kupata chochote kitu.
Ndio.
Kwa sasa hivi sipo nayo.
Acha masiala bwana Kivi. Wewe si ulikuwa pale wapi TANESCO pale unaunganisha unganisha sijui mita na nini na nini, imekuwaje bwana?
Bwana, ni historia ndefu kidogo. Ni historia ndefu kidogo. Nimeacha kazi nadhani kama kwenye mwezi sasa, ila nilisafiri. Ndio maana mwezi.
Mwezi?
Nilisafiri, ndio maana sikuwasiliana na wewe kwa sababu hata nilipokuwepo kule network ilikuwa hafifu, hapo nilikuwa na stress nyingi.
Ah, ulienda Songea nyumbani au?
Songea nyumbani.
Ah.
Lakini nikasema nikikaa huku sitafanya vitu vyangu kwa wakati. Subiri nirudi mjini nikaonane na ndugu yangu WAKUSMARTA nijue ananisaidia vipi kwenye changamoto yangu. Mimi kiukweli ndugu yangu kwa sasa hivi nipo tayari kufanya kazi nyingine. Yaani swala la kukaa eti nyumbani hivi sijalizoea kabisa. Yaani mimi natafuta kazi na kazi yoyote mimi nafanya.
Bwana, cha kwanza mimi nikupe tu pole rafiki yangu. Yaani mimi nilikuwa sijui kabisa, kwa sababu hata hivi nashangaa, ujue namba yako imekuja ngeni.
Asante sana.
Ila nilikuwaga nakupigia na ile namba yako ile sijui mwisho 74 ile, unaikumbuka ile? Nilikuwa nakutafuta sana, basi nikajua labda tu unajua tena ndugu zangu hawa. Imekuwaje tena mbona kimya? Kumbe bwana ulisafiri.
Mimi nilisafiri baada ya kuachishwa tu kazi nikaona nisafiri kwanza kidogo nikapumzike.
Uka uka.
Kwa sababu kuna kibalance kidogo nilikuwa nacho. Kwa hiyo baada ya kwenda nikakaa nikaona huku nitapoteza muda.
Ndio. Kwa hiyo ulitoka mwenyewe au na wife?
Nilitoka na wife na hapa kwenye wife nimemwacha Songea.
Kwa hiyo wife umempeleka kule, wewe ndio umerudi town mwenyewe.
Mimi nimerudi town kwa ajili ya kujitafuta kwa sababu si unajua changamoto hizi za mjini. Kwa hiyo sasa ndugu yangu mimi nipo tayari kufanya kazi yoyote na kuhusu mshahara kuhusu mshahara usijali kabisa yani.
Sawa sawa sawa.
Wewe mwenyewe si unaelewa kazi niliyokuwa naifanya.
Naelewa. Sasa hapo kazi bwana, kazi zinaweza zikawepo.
Mm.
Kwa sasa unajua kazi zinatofautiana.
Mm.
Na we mwenzangu sijajua wewe amount unaoitaka, kwa sababu lazima mtu unataka mshahara fulani kwa kazi fulani.
Mm.
Umeona bwana? Kwa sijajua mwenzangu wewe ulikuwa unataka mshahara wa kiasi gani, ili hata mimi kama napotafuta kazi nijue kabisa hii kazi inamfaa ndugu yangu kwa kuwa alichokuwa anakitaka kiasi hichi hapa.
Mm.
Sijui umenielewa?
Okay. Hapo amount ambayo nahitaji ndugu yangu
Au wewe tu unataka ulipwe tu kiasi chochote?
Mi bwana, kiasi chochote, ila tu nipate kazi fulani classic. Unajua kazi classic ina mshahara wake. Kwa hata TANESCO pale sio kwamba nilitaja mshahara wangu, hapana. Baada ya kuajiriwa ndo nikajua mshahara wangu ni kiasi fulani kwa kutokana na stage niliyokuwepo mimi.
Yes, ulikuwa unafunga funga tu mita pale.
Mita. Kwa hiyo pale mshahara ambao nilikuwa napewa mimi ulikuwa unalingana na kazi niliyokuwa naifanya. Kwa hiyo mimi nikipata kazi ambayo naona kabisa hii inalingana na mshahara afu ukaniridhisha mimi niko tayari kufanya kazi.
Oh, yani we ili mradi kazi na mshahara uwepo, si ndio?
Kazi na mshahara uwepo kwa sababu hayo ndo maslahi ya.
Basi mimi nimekuelewa. Ujue we ndugu yangu.
Naam.
We ndugu yangu bwana, afu tumetoka mbali.
Kabisa.
Yaani sisi marafiki mpaka tumekuwa ndugu.
Ya.
Kwa hiyo lazima mimi nikusaidie wewe.
Ah, mimi nitashukuru sana ndugu yangu. Yaani nitashukuru sana sana, yaani nitashukuru sana.
Kwa hiyo hapa kazi ipo na mshahara wake ni kama 150 kwa mwezi.
Naam. Kazi ipo, mshahara 150.
Kwa mwezi. Wewe hiyo unaonaje?
Ah. Lakini kwa kuwa naanza kurudisha tena ile hali yangu kama ya zamani. Sawa, haina shida, mimi nitafanya.
Haina shida, 150.
Nitafanya hiyo.
Au 200, 200 vipi?
Ah, 200 hapo itakuwa kidogo kiwango Hapo fresh kabisa yani.
Ah, hapo fresh. Ah, Kama 200 fresh.
Naam.
Njoo sasa mara moja hapo. 200 fresh. Kwa sababu gani ujue?
Naam.
Wewe si ilikuwa kazi yako tu kufunga funga na nili.
Mita.
Kwa uzoefu wa kufunga funga hivi vitu unao, si ndio?
Nao, mimi nao.
Sasa mimi nilikuwa nataka, umeona hii stage hapa hii yote hapa. Hapa kuna fungwa taa. Umeona hapa? Zinapigwa taa fulani hapa mpaka kule. Umenielewa? Baada ya kupiga taa, yani taa zinakaa kwa juu. Alafu hapa chini nataka mabanda.
Mabanda.
Mabanda unatengeneza mabanda fulani hivi frame nyingi. Sinataka nifuge njiwa.
Ah, yani niweke taa, alafu niweke mabanda ya njiwa.
Yani kule unapiga taa, unafunga taa, wewe si wa kufunga funga, alafu unapiga mabanda. Yani hapa haja mabanda. Umenielewa eh? Kwa hapa kuna kuwepo na mabanda ya njiwa. Unaweza ukapiga mstari wa kwanza 10, wa pili 10, wa tatu 10. Kwa hiyo kuna kuwepo kuna kama mabanda 30 hivi ya njiwa. Sijui umenielewa? Hiyo unaweza ukaipiga hiyo. Alafu hapa kwa kuwa hapa nitainua ukuta, sijui umenielewa? Kwa hapa ndani hapa nataka nifuge kuku. Kwa hapa nataka nifuge kuku. Kwa hapa kutakuwepo na mabanda. Kwa hapa napo utapiga taa. Unaelewa? Mabanda yatakuwepo kama manne, unapiga taa kote, mabanda yote unapiga taa. Alafu kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine ambacho nilikuwa nataka na bustani pia. Unaelewa? Na bustani. Kwa hiyo ile bustani mimi ninachotaka tu iwe ina, yani izungushiwe uzio fulani hivi. Unaelewa eh? Alafu hiyo inamwagiliziwa. Yaani kwa siku mara tatu hivi mara nne unamwagilizia tu.
Sasa ndugu yangu,
Umeona?
Yaani mi bado sijaelewa yani.
Ah, wewe una njoo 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 nikuelekeze vizuri. Njoo. Njoo. Umeona sasa? Hii hapa hii kisha. Hii kisha. Umeona hapa? Hii kisha hii. Hapa ndo napotaka. Huku napo unaweza huku sasa usiweke mabanda ya njiwa. Huku usiweke mabanda ya njiwa kwa sababu hiki hapa chumba hiki self. Umeona eh? Hiki self kwa mbele sasa pale ndo ambapo utakuwepo na ile banda. Banda kabisa lile refu. Umeelewa? Sasa mule wanakaa sungura tu.
Naomba unisikilize.
Wale nao nahitaji mtu wa kuwa yani wa kuwa nanili kuwakatia katia majani. Majani si unaona yapo mengi huku kuona katiwa katiwa majani hivi unaweka. Kila siku unaweka. Kwa hapa ni kusimamia njiwa, kufunga taa, mabanda ya kuku.
Naomba basi na mimi unisikilize.
Bustani.
Kwa hiyo kazi yote ambayo umesema pale kufunga taa, mabanda ya njiwa huku, banda za njiwa, hiyo kazi ndo nafanya mimi.
Mshahara upo. Mshahara upo.
Sasa ndugu yangu, kweli umefikia hatua hiyo ya kudharauliana? Mimi kweli mimi nikufanye wewe kazi ndugu yangu?
Yani
Nimekuomba unitafutie kazi mahala uniweke. Wewe tena unataka kuniweka hapa nyumbani kwako.
Sasa kuna ubaya gani?
Hamna bwana.
Yaani wewe kazi yako kulisha tu mifugo.
Hizo dharau. Na mimi nilijua.
Mimi nilijua toka zamani we mwaya ukipata hela mapema utakuja kunyanyasa watu. Yaani wewe ulichokifanya ni kuninyanyasa mimi mwanao, kwa kuwa nimekwambia sasa hivi sina kazi, nipo kijijini, kwa hiyo unaniona kama mimi mfanyakazi beki tatu. Si ndio?
Yani beki tatu.
Yaani unaniona mimi kama mfanyakazi wako yani. Wewe ni ndugu yangu, ungesema bwana ndugu yangu nakusaidia kiwango hichi cha hela, nenda kafanye biashara hii, kazi ya majani, kufanya nini, kufanya nini, sikuna watu wa kufanya.
Sasa Kevi, jamani, Wewe umesema kabisa unataka kazi, mshahara upo, unasimamia tu mifugo na bustani kule basi. Sasa hapo kuna shida gani? We kulisha mifugo tu.
Wewe bwana, tafuta mtu bwana, ndugu yangu. Mimi acha nikakae shamba niendelee kulima, nitakachokipata ndio hicho hicho. Wewe bwana, mimi sitaki.
Basi sawa, laki tatu.
Laki tatu hata iwe laki
Laki tatu pamoja na kulisha nguruwe kule.
Tuheshimiane. Tuheshimiane ndugu yangu.
Naongeza mshahara.
Hizi hela zako zisifanye mimi uninyanyase. Tuheshimiane. Tuheshimiane ndugu yangu. Tuheshimiane. Tena nitakuvunjia heshima sasa hivi.
Ah, okay.
Ushanidharau ujue.
Basi basi.
Mimi nakwambia unitafutie kazi, unaniambia nifunge
400,000 basi. 400,000 pamoja na sasa mtu unataka ajira, unapewa kazi utaki.